Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Utabarikiwa sana, utabarikiwa sana, kwa sababu neno la Mungu limebeba package ya uzima wa milele na uzima wa mwili katika dunia hii. Kwa hiyo na baraka zingine zimo zimefichwa katika hekima ya Mungu. Ni vyema tujifunze wote, tufuatilie hekima ya Mungu ili tupate kubarikiwa, maana Mungu ni asili ya vitu vyote. Leo tutajifunza dawa ya Yesu Kristo kwa adui ili asikufuatilie milele yote. Dawa ya Yesu Kristo aliyoiachilia katika Agano lake Takatifu Jipya, alisema tuwaombee maadui zetu, tuwaombee maadui zetu, tuwabariki maadui zetu, ili Mungu anavyozidi kukushindilia na kukujazia baraka, kwa sababu wana wa Mungu baraka za ulimwengu huu ni zao zote. Lakini pia ni vyema kuwakumbuka maadui zetu, wabarikiwe na Mungu, wawe bize, wasipate hata muda hata sekunde wa kukufuatilia jinsi Mungu anavyotaka kukutumia, anavyozidi kukubariki na kukushindilia baraka zote ambazo amekuumbia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Yesu alisema tuwabariki, tuwaombee, wajaziwe vingi vingi. Ukumbuke jambo hili, ukikuta watu wanamjadili mtu, wanamsengenya mtu, wanamsema mtu, wamekosa kazi ya kufanya, kumbuka jambo hilo, usisahau hata siku moja. Je, atapata muda wapi kama ana banda la kuku 500 na vifaranga 300 vinavyotakiwa vihudumiwe masaa yote, ambaye anahudumia na duka na supermarket kubwa ambayo inatakiwa iuzwe na watu kuanzia watatu na wateja wamepanga foleni, atapata muda wapi wa kukujadili wewe mwana wa Mungu? Kwa hiyo ni vyema sana kumwombea adui yako abarikiwe baraka zote za mwili, ili apate kukuacha jinsi Mungu anavyokubariki, ili aache anyamaze kimya na hata zubutu, kwa sababu usiku na mchana atakuwa bize katika baraka uliyomwombea, na hapo ndipo atapagawishwa na misheni ya Mungu itakuwa inaenda juu kwa namna jinsi Mungu alivyokupa maono, kupeleka Injili, kubarikiwa baraka zote. Kwa hiyo atakuwa hana muda wa kukufuatilia uko na hatua gani, hata muda wa kudhubutu apigane na wewe katika ulimwengu hatakuwa nao, kwa sababu tayari yuko busy na baraka zilizo nyingi. Lakini pia katika hili neno aliliachilia Yesu Kristo. Yesu Kristo aliliachilia zaidi ya miaka 2000. Na tutashuhudia tuone haya maneno ambayo Yesu Kristo anaongea na sisi katika ulimwengu wa roho, umuhimu wa kumwombea baraka adui yako ili anyamaze kimya. Tutashuhudia neno la Yesu Kristo na jinsi alivyofunua Roho Mtakatifu kwa watumishi mbalimbali ambao wametumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Yesu. Tutaanza na Mathayo 5 mstari wa 43 hadi 44. Inasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Aliyaongea Yesu Kristo mwenyewe haya maneno wakati anatoa maelekezo kwa watoto wake, wana wa Mungu, ambaye ni mimi na wewe unayenisikiliza na kumtii Yesu Kristo kwa roho na kweli.
Lakini bado Roho Mtakatifu aliendelea kushuka kuelekeza watumishi wa Mungu waliobaki baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni. Tutasoma Warumi 12 mstari wa 14 na 21. Inasema, wabarikini wanaowauzi, barikini wala msilani. Usishindwe na ubaya, bali ushinda ubaya kwa wema. Kuna nguvu kubwa sana ya kumbariki adui yako, maana hata kama akikunenea jambo baya halitaweza kufanikiwa, kwa sababu tayari yeye anaishi kwa neno lako. Maana kile kinywa chako kumbariki adui yako umemfunga, hataweza kutoka pale. Ni sawa na mtu kukata mti ambao yeye ameupanda. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.